Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba siku hii ya leo ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025 tuko wilaya ya Ileje, ambapo nimekueleza kwa siku hii ya leo ni fainali ya pili ya michuano ya Ngabo Cup ambapo inazikutanisha timu ya Sange City pamoja na Misituni FC. Na tulikueleza kuwa Azam Sports Academy wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya trial ya wachezaji, na hapa pembeni yangu nipo na kocha aliyekuwa anafanya trial na wachezaji. Nitazungumza naye mawili matatu hususan kuhusiana na vipaji alivyovikuta kwenye hii wilaya ya Ileje hususan kwenye tarafa ya Bundali. Kocha, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, hongera na michezo.
Asante, nashukuru.
Umefika wilaya ya Ileje na umechambua vipaji, mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Tumekuta vipaji vikubwa na tumeweza kuselect baadhi ya wachezaji kwa kuwa nao kwenye kituo.
Mmepata wachezaji wangapi?
Tumepata wachezaji watatu kwa siku ya leo.
Wachezaji watatu. Mwitikio ulikuwaje kwa ujumla?
Mwitikio haukuwa mkubwa sana kufananisha na maeneo mengine. Ulikuwa mwitikio ulikuwa chini, nadhani kutokana na utoaji wa taarifa ulikuwa tatizo kidogo.
Okay, utoaji wa taarifa ulikuwa tatizo, lakini kwa hao vijana watatu ambao umewapata kwenye haya majaribio unaonaje?
Wako vizuri na ndio maana tumewachukua.
Okay, una lipi la kuambia labda mdhamini ambaye anadhamini ligi hizi na pia watu wengine ambao wanatamani kudhamini kwa ajili ya nyie Azam kuja kufanya
Waendelee tu, waendelee kudhamini, na vile vile nitoe wito kwa wazazi wakiwa na watoto wao wawalete pale Tukuyu Rungwe Youth ambao ni kituo washirika wa Azam kwa mkoa wa Mbeya.
Na wakitaka kuwapata labda wachezaji wa aina gani ambao nyie binafsi pale Tukuyu mnawapokea?
Haja ya mchezaji yoyote tu tutamwangalia kwa siku kadhaa, akiwa mzuri tutabaki naye kwenye kituo cha Rungwe Youth, akiwa mchezaji wawalete tu, tutajua la kufanya.
Miezi kadhaa, nadhani mwezi mmoja uliopita tulikuwa wote kwenye trial pale kata ya Msia, ni kata ya Msia, na ulichukua baadhi ya wachezaji. Mlifikia wapi mpaka saizi mlivyochuja mkaenda nao kwenye academy, unaoneje?
Wapo wanaendelea na logistics za kuja kituoni, kwa sababu tulivyowachagua bado hawajafika kituoni, walipewa masharti ya kuja kituoni. Nadhani wako wanashughulikia saizi, mpaka kufikia wiki ijayo wataanza kuripoti.
Okay, lakini kwa ujumla la mwisho na lipi la kuambia labda mdhamini Ngabo Cup pamoja na wengine ambao wamewezesha nyie kufika siku ya leo sehemu hii?
Wamsupport tu mdhamini anavyojitokeza kwa vitu kama hivi vya football. Football siku zote naamini hela ya mpira siku zote mtu akitoa huwa hairudi. Ni mtu tu anatoa anajitolea. Sasa anapojitolea basi na watu hao wanaotoa kwa ajili yao wajitokeze kumsupport. Kile kitu anachokifanya.
Asante sana kocha.
Asante, nashukuru.
Naam, huyu alikuwa ni kocha Dan, mwalimu wa Academy ya Azam Sports pale Rungwe Tukuyu, na amesema anapokea wachezaji wa kila aina, yeye mwenyewe anataka kwenda kujiunga pia anapokea. Hii ni Kankono Media na mimi ni Mikael Mwakasege.